Labda niangalie kiini changu cha somo yangu siku ya leo. Ayubu alikuwa ni mtu mwaminifu na mwenye hofu ya Mungu sana, lakini alipitia majaribu makubwa mno. Alipoteza mali, watoto na afya yake, lakini bado alimwamini Mungu. Ayubu alimpenda Mungu, lakini alipitia majaribu makubwa sana. Alipitia majaribu makubwa sana. Ndio maana somo letu linazungumzia kuhusu majaribu, somo letu linazungumzia kuhusu kusubiri, somo letu linazungumzia kutokata tamaa, somo letu linazungumzia subira. Kubwa zaidi ni kusubiri, subira, kushinda majaribu. Ndiyo somo langu linalozungumzia siku ya leo. Maanake unaona kabisa kwamba Ayubu alipoteza watoto, afya yake ilikuwa ni shida, kwa sababu tunaambiwa kwamba Ayubu alikuwa na majipu kuanzia utosi hadi unyayo. Na maana ya somo letu ina maana ya kusubiri kwa subira na imani. Hata wakati tunapitia mahangaiko, majanga, majaribu, tunatakiwa tusubiri. Kwa nini tunasubiri? Labda kwa nini inakuwa hiyo? Kwa sababu maisha ni mfululizo wa majaribu na changamoto, lakini Mungu ni mwaminifu na anakuwa pamoja nasi katika kila hali. Tusubiri kwa subira na imani kama Ayubu alivyofanya. Tumesoma kwenye Biblia na tumeona. Na tumaini katika Mungu, na tuwe na tumaini katika Mungu. Kwa sababu gani tusubiri? Kwa sababu Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu na anakuwa pamoja nasi katika kila hali. Mifano ya watu iliyofanana na Ayubu, mzee wetu Abraham, na hivyo hivyo alisubiri kwa miaka mingi sana kupata mtoto. Tunaangalia kwa Yosefu. Yosefu na yeye alipata shida. Tunaona kabisa hata ndugu zake walivyokuwa walivyomuua, walivyomuuza mpaka akaenda kwenye mji wa watu, lakini alisubiri kote kule. Alipita katika majaribu, katika mateso, alipita kwenye mateso makubwa. Amen. Lakini baadaye mpaka akawa mfalme. Amina. Tunamuona Daudi. Daudi na yeye alisubiri sana kwa Sauli. Alisubiri kuwa mfalme. Alipata mateso mengi sana, lakini baadaye akawa mfalme. Amina. Paulo naye tunamuona jinsi alivyopata shida katika kutangaza Injili. Alikwenda huko na huko, lakini mpaka baadaye akaweza, alifaulu katika Injili. Hebu tuangalie Abrahamu ili vipi? Abrahamu alisubiri kwa imani na subira ahadi ya Mungu ya kumfanya awe baba wa mataifa. Pointi ya pili, alisubiri kwa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini bado alimwamini Mungu. Alisubiri kwa imani akashinda, akawa baba wa mataifa. Tunaenda kusoma ile Warumi 4 mstari wa 18. Mwana wa Mungu Abrahamu alisubiri kupata mtoto kwa miaka mingi sana, lakini hatimaye alipata. Tuangalie Yosefu. Yosefu alisubiri kwa subira na imani katika majaribu ya kuuzwa kama mtumwa na kufungwa gerezani. Alimwamini Mungu na kumtumaini katika ahadi zake. Mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itangaze kuokolewa kwa watu wengi katika kama ilivyo leo. Daudi alisubiri kwa subira na imani kuwa mfalme wa Israeli. Alimwamini Mungu na kumtumaini katika ahadi zake hata wakati alipokuwa akikimbia kutoka kwa Sauli. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima wangu, nimhofu nani? Kwa habari ya Paulo utasoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 33. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana yeye ni mwema. Paulo Alisubiri kwa subira na imani katika majaribu na mateso aliyopata kwa ajili ya Injili. Alimwamini Mungu na kutumaini katika ahadi zake. Utasoma hiyo Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 27. Basi sasa tutaenda kuomba. Tuombe, tumefika mwisho kabisa. Tutaenda kuomba kwa maombi machache ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliokuwa hai, niko mbele yako tena muda huu nikisema asante Jehova Mungu wangu na Bwana wangu, asante kwa ajili ya somo la leo la Ayubu, katika jina la Yesu Kristo, la kusubiri na subra na majaribu na kutokukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Tumemuona Abraham, tumemuona Josefu, tumemuona Daudi na tukamuona Paulo na Ayubu. Baba, nasi ukatupatie uvumilivu kama ulivyowapatia hao, tuweze kupokea kama walivyopokea kina Ayubu katika jina lako Yesu Kristo. Na tuende kuomba sasa. Sema, Mungu, ninaomba unipe subra na imani katika majaribu. Mungu akupe subra na imani katika majaribu yako katika jina la Yesu. Mungu, sema, Mungu, ninaomba unilinde na kuniacha katika kila hali. Omba. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba Mungu, ninaomba unipe tumaini lako katika maisha yangu. Mungu akupe tumaini kwenye maisha yako. Mungu, ninaomba unifanye kuwa mwaminifu kwako. Pokea uaminifu wa Mungu kwako. Mungu, ninaomba uniongoze imani yangu kwako. Mungu akuongoze na uwe na imani kwa Mungu katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unilinde na majaribu. Mungu, naomba umlinde na majaribu mwanao katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unipe nguvu ya kusubiri kwa subira. Mungu, naomba umpe nguvu kuanzia sasa ya kusubiri kwa subira. Mungu, ninaomba unifanye kuwa mfano wa imani. Mungu, mfanye awe mfano wa imani katika maisha yake katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba uniongoze niwe na tumaini lako katika maisha yangu. Mpe tumaini lako na umuongoze katika maisha yake. Mungu, naomba umuondolee uovu wowote. Mungu, naomba umponye sasa. Mungu, naomba umbariki sasa. Mungu, naomba umrejeshe vilivyopotea. Mungu, naomba umtoe katika majaribu. Mungu, naomba umwepushe na magonjwa. Mungu, naomba umbariki. Mungu, naomba biashara zake ziende vizuri. Mungu, naomba kazi yake ikafanikiwe. Mungu, naomba akapate watoto. Mungu, naomba akawe na mipango yake aliyoipanga ikatimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliokuwa hai. Amen. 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 Basi utanipigia namba yangu, namba 0710400744. Utanipata katika jina la Yesu. Amen.